Hongera sana kwa kufunga. Zawadi, zawadi, zawadi sasa.
Asante, asante. Zawadi ipo, zawadi ipo.
Neno moja kwa wapinzani. Neno moja kwa wapinzani.
Neno niwaambie tu hongera, wamecheza vizuri, lakini sisi ni timu kubwa. Niliwaambia sisi ni timu kubwa. Si wanaona hapa wamekuja kuniomba eti president, tunaomba mtuandikie, kwa sababu wao ndio walituandikia, wao ndio walituomba, lakini wanaomba si na sisi tuwaombe, lakini tumewaambia hivi, wao ni timu, yani yao ni timu ndogo, tumesha wini.
Okay, hongereni sana kwa kuweza kuwin.
Asante, asante.
Neno moja basi kwa Leopard ambayo itawafanya mioyo ivunjike. Wow, pressure.
Nawaambia hivi, wasikereke na waendelee kukereka.
Yeah.
Leo
Wakichukia waandike tena.
wakichukia
Waandike tena.
Na kalutia tu mtoto alalagi na hela, mtoto analala na pampers tu.
wao ndio waliandika, tumewaruhusu waandike.
Mtoto ah nini?
Na pampers
Tumewaruhusu wala na pampers, lakini hela imechukua, waende wavalishe pampers waondoke.
Eh bana, wa Leopard mnalo. Hongera kwa game.
Ndio hivyo
Sasa wewe kati ya Leopard na Fimbo na Fimbo uko wapi?
mimi mtu wa nani Leopard.
Uko Leopard, mbona kama Fimbo na Fimbo hiyo?
Mwanangu huyu kanipa, unajua tena utani
Mtani mmefunga, mmepigwa.
sisi tumepigwa.
Mmepigwa. Hongera sana kwa kupigwa.
Kawaida brother.
So unategemea nini sasa mechi itakayokuja?
Next time.
Si kama mashabiki tegemea nini kutoka kwenu?
Mategemezi ni tutajifunza kupitia mapungufu ambayo tuliyofanya ndani ya uwanja. Kwa hiyo tukijifunza na uhakika tutafanya mambo mazuri zaidi.
Kwa labda unajisikiaje kuvaa jezi ya mtu ambaye alikupiga?
Ndio hivyo. Sijisikii chochote, maana hii nahisi kama hii jezi ni nyepesi sana, maana sio timu, maana nayo ni pia ni nani, ni timu nyepesi.
Tushawini bwana.
Kwa hiyo like I don't feel it.
Mzima. Wewe ni Leopard ama ni Leopard? Leopard umepigwa, umepigwa.
Matokeo tulipigwa.
Umepigwa. Hongereni kwa kupigwa.
Hapa tushafunga, hatuna mbambamba.
Hapa tusiende mbali, tumalizie ubishi, nahitaji kadi. Tulikuwa tunabetia kadi. Kadi hizi hapa.
Hebu waonyeshe bana, waonyeshe.
Kadi. Kameramani angalia kadi.
Umegeuza hii hapa. Journalist niweke mie kwanza.
Hii kameramani.
Cameraman.
Hii hapa ni kadi.
Yeah.
So hii hapa ni Bank of America na hii hapa ni US Bank. So muda kama na huu tulitamani tuweze kuangalia makabidhiano ya kadi kwa wale ambao walikuwa wamebeti. Ambaye anahusika na hivi vitu ni huyu hapa, aweze kumkabidhi ule muhusika aliyeshinda game. Karibu sana bro. Mhusika, neno moja basi.
Yani kama nilivyokuambia, nilikwambia ngoma ya watoto haikeshi. Kwa hiyo mshindi ni kizazi jeuri,
Haikeshi. Fimbo na fimbo.
fimbo na fimbo. Kwa hiyo nimeshinda 1000 kutoka kwa huyu jamaa. Kwa hiyo
Umejisikiaje sasa wewe kupoteza ile lako?
Ya niseme kwamba ukweli inaumiza, na kama inaumiza kwa sababu mimi ni mpenzi wa soka, nimekubali nimeshindwa, na Waswahili walisema eti kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Sio mshindani.
Kwa hiyo niseme nimeshindwa.
Umeshinda.
Nimeshindwa,
So umepigwa, umefunga.
ndio nimepigwa mabao 2-1.
Tutegemee nini kutoka kwako next time?
Ya niseme kwamba nipongeze kwanza kwenye timu ya Fimbo na Fimbo kwa kupata ushindi kama huu. Kwa hiyo niwape hongera sana kwa sababu wamepata ushindi, na nimepata huzuni sana kwa sababu nilikuwa nimebeti na jamaa hapa kama vile blaza yangu tena rafiki yangu amepata ushindi.
mimi sio jamaa.
Ya tulikuwa tumebeti 1000 amepata ushindi.
Okay, sawa. Nilitamani pia niweze kusikia neno moja kutoka kwenu, kama nyinyi mnategemea mfanye hiki kitu tena ama ndio basi umekomea hapo, umekubali yeye ni mkubwa kwako.
Ya niseme kwamba mpira ndo gisi ulivyo, anaweza akashinda leo, mimi nashinda kesho. Kwa hiyo siwezi nikakata tamaa, na sieti labda niseme kwamba sisi Leopard tumeshindwa kupata matokeo mazuri leo, eti labda ndio nikate tamaa kwa wachezaji. Kwa hiyo nitazidi tu kuwapa moyo. Kwa hiyo ni mchezo.
Okay, hongera kwa kupigwa.
Amna, siwezi nikasema hongera kwa sababu amna ambao unaweza ukampa hongera ni yule ambaye amepata matokeo mazuri.
Hongera. Eh bana, hii ni Utaipenda TV chama la wana. Leo tumekutana na mbabe jina nani bro?
Alright.
Vipi, mmefunga mmepigwa?
Tumefunga bro.
Mmefunga?
Tumefunga kabisa.
Hongera.
Asante.
Eh bana, vipi, neno moja kwa Mwambino?
Mwambino nilimdai $100.
Yeah.
Anipatie $100.
Akupe hela yako.
Natafuta Anipe hela.
Akupe hela yako. Neno moja kwa mashabiki wa Leopard.
So wasikate tamaa cause hii tulikuwa tunacheza ni game tu ya kujifurahisha. Tulikuwa tunapenda tuwaoneshe kama tunajua, Tunajua, na tunaweza zaidi yao.
Mnaweza. Okay, hongera sana.
Leo tulidhihirisha kama wao ni watoto, sisi ni watu wazima.
Nyinyi ni watu wazima. Eh bana, tunaendelea kupiga mastori na mashabiki wa Fimbo na Fimbo pamoja na nani? Ukiweza kuangalia ni bendera hiyo hapo, bendera hiyo hapo. Kwa kumbuka ni hao hapo mashabiki wa Leopard nzima. Umetoa, umefunga, umepigwa.
Tumepigwa, lakini yote it's part of the game.
Neno moja basi.
Losing and winning is part of the game. So kwa leo tume lose, it's fine, next time.
Hongera kwa kupiga.
Asante.
Vipi, mzima?
Niko sawa.
Uko sawa? Wewe kati ya Leopard na Fimbo na Fimbo unapenda nini?
Fimbo na Fimbo.
Umefunga? Eh bana, naongea na mashabiki hapa. Kati ya Leopard na Fimbo na Fimbo.
Fimbo na Fimbo.
Mzima? Uko sawa? Leopard ama Fimbo na Fimbo?
Fimbo na Fimbo.
Neno moja kwa washabiki wa Leopard.
Watajijua.
Watajifanya nini?
Watajijua.
Haya bana. Hii mechi wanipa hasira me. Nenda zangu nyumbani. Bro, piga msala, asante sana kwa kuweza kutufuatilia pia na tutazidi kuwa pamoja.
Kwanza kitu ambacho mimi nilihuzunika, timu yao.
Yeah.
Timu haiwezi kacheza na timu nyingine, jezi ya timu nyingine. Yaani Leopard ucheze na jezi ya Mamelodi.
Walicheza jezi ya timu gani?
Si unaona kama ni vitu vya vieleweki.
Wamepigwa.
Yaani ucheze na jezi ya timu nyingine.
So unawaambia kitu gani wale watoto wa Leopard?
Wafanye na wasikuwa kwanza wasikuwa nalinganisha fimbo na fimbo na wao.
Yaani wafanye mazoezi kwanza. Cha kwanza tunataka tuseme kwamba Fimbo na Fimbo inaanzia watu wa 99 kuendelea.
Kila mtoto 2000 ni wa Leopard.
Leo kila mtoto wa Leopard wa 2000 wa Leopard.
Kwa ndio ile kauli mbiu ambayo tulikwambia mtoto alalagi na hela,
Ukiona mtu wa Leopard akitoa kule
Yeah.
analala na pampers. Mkubwa ndo analala na hela, maana kesho tena anajua ile hela mtoto ataitumia.
ana hela.
Haya, so labda nataka kusema kwamba Fimbo na Fimbo ni timu ambayo imechukua mizuri yetu, yani ni timu ambayo imebeba mizuri.
Ya, ni timu ya state.
Inaitwa King of State.
Kwa upande wetu sisi wa Bondo.
Mechi ya leo wanatafuta King of State mzuri.
So amepatikana. Eh bana, leo tulikuwa kwenye mtanange wa Fimbo na Fimbo na Leopard, na amejulikana King wa State ni Fimbo na Fimbo.
Amepatikana.
Wale watoto wetu wa Leopard wameweza kuluzi mchezo na tuweze kuwapatia congratulations wale ambao wameweza kushinda. So nilikuwa napiga mastori na brother yangu. So wewe ulikuwa kama nani kwenye kamati ya Fimbo na Fimbo?
Kamati ya Fimbo na Fimbo ndio kamati ya research. Yaani kamati ya, yani mimi ni kamati ya giza.
Ya, yani ya giza.
Ya giza, Fimbo na Fimbo.
Kwa labda kuna kitu gani cha giza ambacho wewe kama kamati ya utafutaji uligundua?
No. So niseme tu giza, niseme giza kwa kufurahisha, lakini niseme kwamba ni kamati ya kuwapatia wachezaji morali.
Okay.
Morali wachezaji. Na hisi kama ulikuwa hapo uliona jinsi nilitiki nikapokea wachezaji. Niambia wachezaji roho zetu sisi mko nazo. Mko nazo nyie wachezaji, kwa tunaomba mturidhishe. Na walivyorudi walifanya jambo ambalo tuliwaahidi.
Okay, so neno moja basi kwa wale ambao wameweza kuwafuatilia, wameweza kuangalia mchezo wenu na wale ambao labda wanategemea vitu vikubwa kutoka kwenu.
Neno moja ambalo nasema kwanza na kwanza naikubali na appreciate Utaipenda TV, ni TV ambayo iko vizuri na inajaribu kutoa fursa kwa watu wote, na ni TV nzuri sana kwa vijana na ina move on kwa watu wengine wote ambao wanahitajika kuja hapa. Kitu cha pili ni kwamba state imechangamka kulingana na mechi hii.
Yep.
Na mechi ambayo ilikuwa inachezwa sio mechi ya watu wa nje, mechi ni ya babondo wote.
Sio hapa tu, lakini Babondo wote, kuna watu walitoka nani Arkansas, watu walitoka state zote za hapa karibu walikuja kuangalia mechi. Ni kama mfano wa BN na Bilombe. Kwa hiyo ni lazima watu walikuja wengi. Hivi mimi naambia kwamba wale hata tuliwafunga tunawapa moyo wazidi kufanya jinsi walikuwa wanafanya.
Okay, hongereni sana kwa ushindi.
Asante sana.
Na sisi kama Utaipenda TV tutaendelea kuwa pamoja na wale wenye vipaji. So msiendelee pia kututupilia na tunafurahi sana kwa pamoja na nyinyi na tunategemea tutatoa tunzo kwa wale ambao wameweza kufanya vitu vizuri, na nyinyi kama wafalme wa mpira hapa Missouri.
Tunaomba mtoe tunzo kwa watu wenye vipaji.
So tuwapatie tu shukrani zenu, ya tuwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mmeweza kuyafanya.
Asante sana.
Na mlikuwa nasi Utaipenda TV, chama la wana, chama la vijana, chama la wenye vipaji, Afro Talent, vijana kutoka Afrika wenye vipaji. So uendelee kusubscribe, like, comment na ushare kazi yetu. Na ulikuwa nami Simon Damas Tiger Mtumbadi, na nyuma ya kamera yuko OG Chill Pro.